Tumekuja kama kuna mahali tumekosea, tuseme pole, tuanze kuzungumziana moja kwa moja.
Welcome back again, ladies and gentlemen. And William Ruto ameanzia kufire Mount Kenya CS after kuona vile alivyoweza kushindwa palivo Mount Kenya by election ile ilikuwa inaendelea Ol Kalou, na ameweza kuanzia na his spokesman Isaac Mwaura, ameweza kumtoa na akamreplace na Charles Owino. Huyo ni Mjaluo from Luo Nyanza, na inaonekana ya kwamba William Ruto for now amesha lose hope na Mount Kenya, na aim yake ni kuelekea side za Luo Nyanza. Even vice president ama deputy president tunaona ya kwamba itatoka side za Luo Nyanza. Now William Ruto aliona ya kwamba this Mount Kenya CS wameweza ku give up, wameshindwa kumtafutia kura pale Mount Kenya, because even recently Isaac Mwaura after kushindwa pale Ol Kalou, this UDA kushindwa pale Ol Kalou, Isaac Mwaura alienda pale Mount Kenya na kuongea na wao, but alikuwa anawaomba akiwaambia ya kwamba amekuja akiwa amenyenyekea, ati tuweze kuzungumza pamoja, na hii ni kuonyesha ya kwamba this government is so weak. Na William Ruto akaona wewe Isaac Mwaura uko so weak na kutafuta kura palivo Mount Kenya, na ni wewe nitaanza na wewe, na next atakuwa Kabogo, then tumalizie na Moses Kuria. I want you to look at this video of Isaac Mwaura akiambia Mount Kenya kwamba anawabeg ama anawanyenyekea ili waweze kujadiliana ni nini mbaya waliweza kukosea na William Ruto, na hii ndo maana William Ruto alifire Isaac Mwaura. Subscribe, like and enjoy the video.
Sasa niwaulize kwa unyenyekevu, tutatoka kwenye serikali tukatafute ingine jameni? Najua kuna yale yametendeka, lakini tunasema kwamba tumekuja kama kuna mahali tumekosea, tuseme pole, tuanze kuzungumziana moja kwa moja, kwa sababu sisi ni watoto wenu na hakuna nyumbani, tuweze karudi mahali pengine, ili sisi tuende kuwa katika hii serikali to support President William Samoei Ruto. Tunaomba kwa unyenyekevu, sio kwa kiburi, sio kwa kujipinga. Kuna wale wanasema wata, kuna wale wanasema tuta, lakini hebu tusikizane, tuongee, tuone hii serikali imetufanyia nini na tutafanya nini turekebishe kama kuna makosa mahali.
As you have seen, fellow Kenyans, huyo ni Isaac Mwaura akiwa palivo Mount Kenya region akisema ya kwamba palivo Mount Kenya ameweza kukuja akiwa amenyenyekea, na huku kusema amenyenyekea ni kuonyesha weakness, na kuonyesha weakness ina William Ruto akaona ya kwamba wewe for now yako imeweza kuisha, nothing more you can do to secure votes from Mount Kenya, ati unakuja kuomba na mjue ya kwamba juu William Ruto anatakanga kurule by force, ameona this one is so weak, na tulikuwa tu tunajua ya kwamba after UDA kulose pale Ol Kalou, William Ruto lazima aweze kufire some CS from Mount Kenya because ameweza kulose hope na wao, na hii inaonyesha ya kwamba William Ruto akiendelea kufire this CS, hata wale walikuwa wamebakisha hope kiasi wataweza kutolewa. Now Oscar Sudi alikuwa amesema ya kwamba William Ruto asijaribu kufire this CS because kufire this CS ni kumaanisha ya kwamba William Ruto unataka press, yani unataka vote, wewe unaangalia only vote, hutaki maendeleo, wewe hujali because ati nyinyi mumekataa kumobilize. And my great fans, Charles Owino, as we are talking, ni yeye ako palivo spokesman, atakuanga spokesman wa government. Mount Kenya leaders wameanzia kuzushwa.
Walishindwa kutetea palivo UDA seat at Ol Kalou. And fellow Kenyans, things are getting so boiling nicely between Mount Kenya and William Ruto. Na mjue ya kwamba Mount Kenya region ndo iliweza kuchangia kiasi kikubwa kuweza kuelect William Ruto. But what William Ruto is doing, anataka kufanya a secure between Mount Kenya West and Mount Kenya East. Mount Kenya East kule kwa Mbeere North kwa CS Ruku na Kindiki, kukua ya kwamba huko ndo kutakuwa na maendeleo. Hii side za Mount Kenya West juu wamekataa William Ruto waweze kumtupanisha. So fellow Kenyans, Isaac Mwaura ni yeye ameanzia kuwa fired, akaweza replaciwa by Charles Owino. Next tuna expect that CS of IT William Kabogo, then tumalizia na Moses Kuria. Na Moses Kuria, fellow Kenyans, akikuwa fired, hatujui ni wapi ataelekea, na umeweza kuona vile ameweza kukojolea Mount Kenya region akisema ya kwamba hakuna place ataweza pelekwa. And we are waiting to see this Mount Kenya. And Rigathi Gachagua said this about these Mount Kenya leaders, ya kwamba siku moja mtakuja kulia after kutupwa nje na William Ruto, na hatujui ni wapi mtakuja. As Rigathi Gachagua afai ku accept these Mount Kenya leaders ambao watakuwa dumped by William Ruto, because for one, hatujui kiana kwamba they are traitors, wameweza kutumwa by William Ruto to come and spy for DCP party, then watumange information. So that one, as a DCP leader, must be very cautious about it, because William Ruto is now firing Mount Kenya leader about after kushuhudia Ol Kalou. Na vile tu Kindiki alisema back to the drawing board, inaonekana ya kwamba as governments wamerudi to drawing board, because even nowadays Mr. William Ruto anatoka palivo kwa office at midnight, manze saa 6 za usiku, akijaribu kuplan how he will get a two term. Anashindwa this deputy president aipeleke Western Luo ama Mount Kenya. Things are getting, ako so depressed, things are getting heavy. Kichwa chake sahihi kimeweza kuvimba. Alikuwa nadhani pale hivi Ol Kalou ati akienda kuwadanganya na pesa, and this strategy, fellow Kenyans, ya kuweza kuwapea pesa iliweza kutokana na Itumbi, Kimani Ichung'wah and this Moses Kuria. Itumbi aliweza kufanya the same strategy palivo katika Mbeere North, ikawak, wakadhani sasa Mbeere ni Ol Kalou. This strategy Itumbi pia wakaweza kuisukuma palivi Ol Kalou, but palivi Ol Kalou watu ni wajanja and they know what they are doing. So fellow Kenyans, mambo inaendelea kuwa mwecheche in Kenyan politics. I will keep updating you what will be happening. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people. And remember to share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank